Si simtaki, ni vile sasa situation, unajua hali ilivyo bro, lazima sasa tu sanitize pia, si unaelewa?
So musanitize
Lazima tuoshe rungu pia.
bro.
So
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo kuna mwanadada fulani moja ambaye yuko Qatar na mwenyewe sasa hivi ana mpenzi ambaye yuko Kenya. Sasa unajua kuna ile hali ambayo kila siku watu wakiona nikifanya hivi na vile wanahitaji pia wao niwafanyie. So mwanaume wake anaitwa Elvis. Elvis mwenyewe yuko Kilifi. So mimi nataka nimpigie simu nione kama anamcheat because mwanamke mwenyewe anasema kuwa huyu mwanaume anamshukushuku tangia aende mambo yako sawa vile yalivyokuwa. So mimi kwa kweli nataka nimpigie simu nimjaribu kumchallenge nione hivi kweli anampenda kiukweli ama huyu Elvis ampendi kabisa, ampendi Amina. Mwanadada mwenyewe anaitwa Amina. Acha nimpigie simu Elvis nione inakuwaje. Chap chap bila kupoteza muda. Pia kama unahitaji kufanyiwa, nitaweka namba yangu hapa chini alafu iko ina, acha nimpigie.
Hello.
Hello Elvis.
Ah, nani huyu?
Ni Lamo. Sijui kama utaweza, uko sehemu tunaweza ongea kidogo tafadhali.
Ni nani kwanza, like ni nani?
Oh, unaongea na Lamonike.
Aha.
Yeah, sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji nikwambie.
Ah, kitu gani?
Yes. Sijui kama uko sehemu tunaweza ongea please tafadhali.
Unaweza niambia tu, sina shida.
Okay, sasa kuna mpenzi wako hapa ambaye anasema anakupenda sana na ana mwingine zaidi yako. Wewe ni mtu ambaye anaamini pia unampenda kiukweli na una mwingine zaidi yake. Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi bro, amesema anaamini pia umemweka moyoni na you can't disappoint her in any way. Yeah, sababu ya hilo ana mpango wa kukusurprise bro because anaamini pia wewe ni mtu ambaye ni wa thamani kubwa sana kwake, so anakudhamini, so that's why anahitaji kukusurprise. Tuko hapa na hapa Kilifi bro.
Ai, nani anaitwaje huyo?
Sasa wewe ndo mtu ambaye inafaa umseme jina la mpenzi wako at least ajue unampenda kiukweli na iko peke yake katika maisha yako bro. She has a good gift for you, trust me.
Ai, mi bana demu wangu namjua tu ni mmoja na sidhani kama anaweza kuja kuni surprise kwa hizo mambo zenu.
Mambo gani bro?
Sinaona hiyo ni kama ni kunijaribu mimi. Demu wangu ni Alice bwana, na ako hapa tu na mimi hapa.
Ah, mko naye sasa hivi bro?
Eh, tuko naye hapa hivi place niko. Sasa nashangaa mwenye unaongelea ni nani, hata sijui ni nani unaongelea bro.
Niko hapa tu Kilifi bro. So huyu mwenye niko naye hapa Kilifi ajipe shughuli.
Ah, ni nani kwanza? Anaitwa aje?
Okay, so wewe uko na mpenzi mmoja tu anaitwa Alice.
Eh, mwenye ni demu wangu ni Alice bro.
Oh.
Hiyo mambo mengine unasema sijui hata.
Sasa bro.
Ah.
Sasa okay, unamjua Amina? Amina. Amina mwenye yuko Qatar.
Amina. Amina kutoka wapi?
Yuko Qatar.
Ah, achana na udema. Mzee, kwani udema ana expect yani ni mngoje hiyo time yote. Ukienda long distance relationships siku hizi haziwork bro. Huyo mwambie atembeze kiatu. Mi angeniacha hapo vya expect nitakuwa single nikimngoja. Ushaona? Juu haizi enda Qatar alafu expect mi nibaki hapa tu solo. Nitaishije bro? Haiwezi bro, haiwezi.
So in short uliamua kuwa na hali siwezi mtaka yeye.
Si ati simtaki, ni vile sasa situation, unajua hali ilivyo bro, lazima sasa tu sanitize pia, si unaelewa?
So musanitize
Lazima tuoshe rungu pia.
bro, yeah.
So
Very funny for sure. So in short kabisa yani umpendi Amina kabisa.
Sasa unajua wacha apambane na Qatar afanye aishi maisha yake. And I even thank God bana, sikupata kitu, sina kitu yoyote yake. Kuja kusema eti sijui alinitumia pesa gani. Huyo sasa acha atembeze kiatu bro. Mimi sasa hivi naishi tu fresh, alinitoroka kaenda huko. Acha pambana na hali yake mwanangu.
We. Haya sawa, lakini okay, sawa basi bro, acha basi habari mfikie. So in short wewe mwenyewe umtaki. So why mbona basi kila siku unamuentertain unamwambia unampenda bro?
Ah, bro, unajua sasa unajua inabidingi tu udanganye, especially wakati unajua huyu mtu anakutegemea like anashinda tu na lakini kitu yenye iko bro ni hii, Kwangu long distance relationship haiwezi, yani bro, haiwezi.
Okay, sasa so in short najua haiwezi na lakini sasa unajua kitu kibaya zaidi ni ile unamuentertain, unamuongelesha, unamwambia unampenda, kumbe sio kweli.
Ha? Mapenzi bro ni scam, lakini sasa unajua hatuna budi. Alipoenda pale sasa unajua hivyo ndio ilikuwa mwisho wetu.
We, sawa basi bro.
So unanipata?
Sawa basi.
Eh,
So in short ajue hizo message ambazo unamtumia za mapenzi penzi hazina haja. Aache kabisa. Asipoteze muda wake.
Italingana naye vile atakavyoichukua. Mimi sasa sina shida, mimi niko fresh huko, nina demu wangu. Ya, sasa atajua vile atakavyofanya.
Okay, basi kuwa na wakati mwema.
Sawa, fresh poa nayo pia.
Haya. Jamani, sorry kwa kucheka kidogo, lakini pia imebidi tu kiroho safi. Amina, jua kabisa upendwi. Wewe ulipoenda Katari ndio hivyo, mapenzi yakaisha, mapenzi yakaisha ghafla bin fu. Lakini pia ni vizuri ushajua ukweli because unajua unapoteza muda, uende unapoteza muda wako sana bure. Na amesema kwa kweli hajaitumia pesa zako, hajaitumia chochote chako. So ni kitu ambacho pia unafaa kufurahikia zaidi. So kama pia unahitaji kufanyiwa loyalty test pia, namba yangu iko hapa chini, unaweza DM pale WhatsApp, uniambie unahitaji kufanyiwa pia. Tafadhali go straight to the point, maana we kuna watu wengi sana wanahitaji pia vitu kama hivyo wafanyiwe. So tafadhali, mambo mengi hapana, go straight to the point. Kwa unahitaji, we ni nani, unahitaji kufanyiwa kitu fulani, uko sehemu gani, itakuwa afadhali zaidi. Basi bye bye till next time.